Ya ebana, leo mbele yenu namleta huyu Mr. Pimbi, yeye anajiita ni mzee wa fakti, yeye ni mtu wa kuongea fakti. Sasa kuna moja ya pointi ambazo alikuwa ameziongea hapa, so haya ni moja ya madini ambayo yeye Mr. Pimbi anadai kwenye ile top 3 ya wasanii wakubwa Tanzania, msanii Harmonize ametoka. Pia anavyodai Mr. Pimbi kuwa Alikiba fainali aliyofanya na BN imemrudisha kwenye piki, yani imemleta kwenye ile nafasi ambayo anatakiwa awepo Alikiba. So vitu kama hivi hapo. Huyu hapa Mr. Pimbi, hebu sikiliza hizi fakti ambazo ameziongea ye mwenyewe kama ilivyo ada, ye mwenyewe anajiita ni mzee wa fakti, mzee ambaye anaongea fakti kama hivyo yeye anavyojiita. Hebu msikilize, pengine utakubaliana na hiki ambacho amekiongea. Hebu msikilize, alafu utashusha komenti yako, nimekuwekea hapa. Hebu msikilize kwanza.
Moyo wako ukiwa msema kweli ni kwamba sasa hivi wasanii wanaofanya vizuri huwezi kumwacha Alikiba. Yes. Finally ni wimbo ambao umemrudisha Alikiba kwenye piki. Kwa hiyo ukisikia Alikiba anafanya show ya milioni 500, 600, 700, huwezi kushangaa kwa sababu piki ya Finally ni kubwa. Buju imekuja imefanya vizuri. Ukiachana na Buju, kuna ule wimbo pia alifanya na Harmonize ingawa haukufanya vizuri zaidi, lakini kwangu mimi Finally pamoja na Buju ni ngoma ambazo kiukweli zimemrudisha Alikiba kwenye piki yake kwenye soko, na unaona kabisa Alikiba kweli. Kwanza sasa hivi to be honest, wasanii wakubwa sasa hivi Harmonize ameshatoka kwenye ile nafasi,
Ameshatoka kwenye
kwenye ile top 2, top 2, top 2 Harmonize hayupo, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni Diamond afu Harmonize, sasa hivi ni Diamond Alikiba. Yes, kwa hiyo
Kwa ule ufalme wa Alikiba na Diamond umerudi kwenye.
umerudi kwenye nafasi yake, na umerudi kwa sababu vijana wamekubali kutumika. Yaani Alikiba ametumia ubongo wa akili, ametumia akili kubwa sana kugundua kwamba ili mimi nirudi kwenye piki, of course si tu kuwatumia hawa wakina Harmonize labda wakina Mbosso, ngoma yake ya Final ilimrudisha, lakini lazima tukubali hata Buju imesaidia sana kumrudisha Alikiba. Ndio maana umeona Buju ni ngoma ambayo ilikuwa na gumzo, watu wanaifananisha na Gere, wanaifananisha sijui na nyimbo gani, sijui na nyimbo gani. Hiyo yote ni kutokana na wimbo kufanya vizuri. Kama wimbo usingekuwa haujafanya vizuri, manake wasingeanza kutafuta comparison ya kufananisha hiyo Buju pamoja na ngoma zingine. Kwa hiyo ukiangalia ni kama Alikiba amewini. Kwanza amewini Final, ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri, lakini amewini Buju nayo imekuja nayo ikafanya vizuri zaidi na ikawa ni gumzo mjini. Kwa hiyo ukisikia amefanya show ya milioni 600, 700, hata bilioni 1, mimi nikisikia Alikiba amefanya siwezi kushangaa. Ukinitajia hit za mwaka huu top 2 ama top 3, huwezi ukaacha Final ya Alikiba, huwezi ukaacha Buju. Sasa unashangaa nini kusikia mtu amefanya show ya milioni 600, 700?